Heshima kazi, heshima kazi, heshima kazi, heshima kazi.
Wakazi wa Dodoma, habari za leo? Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Assalamu alaikum. Tusio na dini mambo mpo. Uko gani? Ili nimekukujia. Niende. Sasa kila mmoja ningependa afunge daftari lake aliweke eza chini. Weka kitabu chini. Mwambie jirani yako tunataka kupiga stori na mwalimu. Mmekuwa mboga, mbona sauti hazitoki? Nimesema mfungo, lakini mfungo ushakwisha. Wachache wa sita. Lakini tunashukuru kwa baridi, sisi tumejaa Dodoma. Toka tumetoka makwetu mwezi wa huu mwezi gani? Wa tatu. Lakini nashukuru wake zetu wamekuwa wavumilivu. Kila tukitaka kutukia tunawaagiza wanakuja. Mshike mkono jirani yako, mwambie umependeza sana, karibu katika semina ya ujasiriamali. Shike. Shike, akitaka mshike bega, hata bega mshike. Huyo ndio jirani yako. Mwingine hana jirani kule, wewe mchawi. Hapa uje kwa ajili ya kuelimika. Kwa hiyo tutakuwa tunawafundisha taratibu, tutaanza kidogo kidogo leo, kesho tutaongeza kasi, kesho kutwa tutaongeza kasi zaidi mpaka tunamalizia. Lakini leo tutaanza kidogo kidogo na tutatumia lugha ya Kiswahili, usiogope. Kuna mama alikuwa nje kule anataka kuingia anarudi, anataka kuingia anarudi. Nikamwambia nini? Akasema huko naona kama wanajifunzaga Kiingereza. Nikamwambia ingia ndani. Yuko wapi yule mama? Usiwe na wasiwasi, utaelewa. Kwa hiyo tunapeleka hela zao za usafi kwenye hoteli. Unasema nataka niongee na mkurugenzi, anataka aongee na mkurugenzi mwenzake. Wewe ni mkurugenzi. Hebu sema mimi ni mkurugenzi. Kwa hiyo kuanzia kesho sio shikamoo mwalimu, habari za leo mwalimu, tunasalimiana mkurugenzi mwenzangu, habari za leo, umeamkaje? Kwa sababu sisi leo wote ni nani? Ni wakurugenzi. Kwa hiyo hata ile miendo yetu ya kihehe ya hivi tutabadilisha, tutaanza kutembea vizuri miendo ya kikurugenzi. Hata wale rafiki zako wale wanasema unaenda kwenye semina, wanasema leo unaenda kupoteza muda tu, akirudi waambie mimi leo ni mkurugenzi. Tena msiongee na mimi, muwe na namna ya kuongea na mkurugenzi. Inayofuata, jina lako ni jina la biashara. Kusema jina langu ni jina la biashara. Kwa hiyo kila mmoja anayekwenda kufanya biashara, jina hilo ulilonalo ndio la kwako na ndio majina tunaoandika kwenye biashara zetu. Kwa hiyo wewe leo jina lako hilo ni jina la nini? La biashara. Hata liwe bovu namna gani, lakini lifupishe livutie. Ulifupishe livutie. Kwa mfano, mimi naitwa Didas Mjibamba Yakuba Lujungu.
Nikiandika kwenye bidhaa yangu hata iwe nzuri namna gani, hakuna atakayenunua. Lakini mimi jina naliona zuri. Sasa tu. Dawa ya busara. Didas Mibamba Yaguba Lunyume. Ili itakuwa feki tu. Wacha. Fupisha tu. Fatuma feki. Unga bora wa lishe. Fupisha tu hilo hilo la kwako, lakini livutie. Kuna siku nilikuwa na wajasiriamali, walikuwa mkoa gani? Arusha. Tukaweka shampoo ya kwanza niliandika, niliipa jina la Furaha Shampoo. Namba mbili nikaiandika Happy Shampoo. Furaha Shampoo, Happy Shampoo. Nikamwambia wajasiriamali tununue kwenye happy foleni. Tena ukifika kwenye furaha hili limechakachuliwa ili furaha furaha furaha. Happy zikaisha zote. Nikachukua lebo zile za nani za furaha nikatoa, nikaweka lebo za happy. Wakagombania vile vile. Zikaisha. Kwa hiyo kilichowaponza pale ni uzungu, si ndio? Happy. Kwa sababu happy ndio furaha hiyo hiyo. Lakini hii kwa kizungu, hii kwa Kiswahili. Kwa hiyo jina ulilonalo hilo lifupishe tu, lakini usichukue jina la mtu ufanye liwe la biashara. Mwambie jirani yako, jina langu ni jina la biashara.